Zamani hata wakati wa Agano la Kale, lakini pia wakati wa Agano Jipya, nimemshuhudia Mungu akiongea na wazazi wengi kwamba akiwajulisha ni aina gani ya watoto wamebeba.
Ndio.
Yani kwa mfano tukirudi kwenye kitabu cha Waamuzi, tunamuona Mungu anaongea na wazazi wa Samson.
Ndio.
Yani kabla hata Samson hajaingia tumboni mwa mama yake, Mungu tayari alishamwambia baba yake na alishamwambia mama yake kwamba mtazaa mtoto aina gani na anakuja kufanya nini.
Yes, kabisa.
Lakini pia tukija kwenye Agano Jipya tunamuona hata kuhusu Yesu mwenyewe.
Ndio.
Mungu alishasema na mama yake kwamba atakuwa mtu aina gani na amebeba nini na anakuja kufanya nini. Lakini pia mtu mwingine tunamwangalia Yohana pia. Naye Mungu alishaongea na wazazi kwamba akamwambia huyu Yohana anakuja kuwa mtu wa namna fulani na anakuja kutimiza kitu fulani.
Yes.
Kwa hiyo kwamba kulikuwa kuna sauti ya Mungu ambayo ilikuwa ni wazi kwa wazazi, kwamba wazazi walipata kujua masuluhisho ya watoto waliobeba kabla hawajawabeba hata matumboni ama hawajawazaa. Sasa nini tofauti ya wazazi wa zamani na wa sasa hivi?